Yeah, so guys, Apostle, umesema lazima tuende.
Yes. Lazima tuende huko.
Wacha Mungu atusaidie na atuongoze.
Eh?
Mungu atusaidie na atuongoze.
Atuongoze.
Yeah.
Kamuchawi lazima tuende tukalala nako.
Aha.
Kajue kuna Mungu aliye mbinguni.
Kajue kuna Mungu aliye mbinguni.
Eh.
Yeah, tunaomba.
Na nawaambianga, unajua kuna siku moja malaika wa giza watakuja kushinda malaika wa nuru.
Yes.
Ni kweli.
Hakuna.
Hakuna.
Haitawahi onekana.
Yeah.
Yes.
Hata kama roho mchafu anajitukuza ndani ya miili ya watu, Roho Mtakatifu anapoadhia anashinda.
Aha. Director.
Ni kweli.
Weka Apostle mic.
Yeah. Yes.
Ako nayo. Ako na Pastor Ng'ang'a. Aha. Aha.
Yes.
Yeah, true, that's true.
Yeah.
Na tunajua tutashinda, tutaibuka tukiwa washindi katika jina la Yesu Kristo.
Tutaibuka tukiwa washindi. Yeah.
Yeah. Vita nayo tutapigana, lakini
Tutaibuka washindi.
Tutaibuka kuwa washindi. Mimi nilikwambia uingie kwa maombi sana.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Uingie kwa maombi zaidi. Uliingia mbinguni pa Yesu.
Sana sana sana.
Maana watu wote walioingia mbinguni pa Yesu wakaomba walitoka na ufunuo. Kuna kitu inaitangwa revelation.
Yes.
Wakati umeomba sana, Mungu ndiye anakuleteanga revelation, anakuletea ufunuo na anakupatia ushindi.
Yes.
Yes.
That's great.
Yeah.
Yeah. That's great.
Yeah. So wacha tuelekee huko na tutashinda.
Hatutashinda.
Kabisa, wacha tufike huko tuone.
Kuna huyu mwimbaji alimba akasema, cha kutumaini sina ila damu
Ila yake Yesu
na wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ita hukumuni oni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake
Yesu nasimama,
Oh, ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba
Mungu nilinyimika sauti ya kuomba, ya kuimba, ya kuimba, ya kuimba sinanga. Nilipewa ya kuomba na kuhubiri.
Okay. Sawa sawa. Si mtaongea na huyo. Si muanze kazi. Taniambia.
So umesikia sasa?
Yes. Yes, nimesikia kabisa.
Yeah.
Yes. God is good.
All the time.
All the time.
Yeah.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. So tukienda pale ni kujipanga kijeshi na kukabiliana na waka mchawi proper proper.
True, true. Yeah. That's true.
Yeah. Nilikuwa nakwambia mtu fungangu akili unakuta kwamba ujielewi na uweze ukajijua.
Unapata haujielewi kabisa.
Na uweze ukajijua. Watu wanaweza kufunga kupitia pesa zako, nguo zako, picha yako, kivuli yako, nyayo yako.
Yes.
Yeah. Ukishafungwa wewe umefungwa.
Ukishafungwa umefungwa.
Umefungwa ama vitu zako ile upendanga sana. Upendanga maana kile kitu ambacho unapenda sana, roho yako huwa pale. Huwa pale.
Aha.
Na roho inapokuwa mahali pale, sasa unakuta kwamba hiyo kitu maana unakitumianga sana. Roho yako iko mahali pale. Hiyo kitu inaweza shikwa na unafungwa nacho.
Ni kweli.
Ya.
Yeah.
Maana kuna roho mchafu na roho mtakatifu.
Aha.
Na hizo roho zote hutumika kwa watu. Roho mchafu akiingia kwa watu ama kwa vitu, hizo vitu vinachafuka, vinakuwa vitu vibaya, vitu viovu. Na hizo vitu vinaweza fanya chochote, maana kile kinacho drive ni hiyo roho mchafu.
Long chafu.
Roho mchafu.
Okay.
Juzi kuna mtu pale alienda pale Juja. Mahali sijui kama unajua Juja vizuri.
Yes, najua.
Juja.
Yes.
Akapaki gari yake kando na akapanda juu kwa Whipping Bridge hapo juu.
Aha.
Na akajiachilia akaanguka.
Ni kweli.
Huo mtu ni nani alimwachilia? Ni nini ilikuwa inamuongoza?
Ni roho wa shetani.
Ni roho mbaya.
Si ni roho mbaya?
Roho ya shetani. So roho mchafu ndiye anaingianga watu, roho muovu. Watu wanatenda maovu yenye hata wangetenda.
Ni kweli.
Na Roho Mtakatifu ndiye anaingianga watu, wanafanya mambo mazuri yenye watu wangetenda. Hata saa nyingine hiyo unaonaga mtu akitumia kitu yake ama akisapoti, ni Roho wa Mungu ameingia ndani yake ili asaidie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na kutenda mema, Roho Mchafu na kutenda maovu.
True.
So wakati mtu ametupiwa roho mchafu, ameingia ndani yake, anafanyanga vitu ambavyo havistahili.
Ni kweli.
Na akifanya zile vitu ambavyo havistahili, unakuta kwamba si yeye anayetenda, ni hiyo roho.
Yes. Si yeye.
Na anaweza jiprove yeye ako light, ako sawa, lakini si yeye ajua amekamatwa, si yeye anaongea, ni roho inaongea ndani yake.
Hiyo ndani yake.
Roho
Yeah, roho inaongea ndani yake.
True, true.
Yeah. Yule mtu alikuwa na legion spirit, ma spirit of spirits, ma spirit mingi sana.
Yes. Aha.
Sa alikuwa maandiko ananiambia kwamba alikuwa anakata minyororo, alikuwa anaenda kukaa makaburini na hakuna mtu alikuwa na nguvu kumshinda.
True. Yes.
Lakini maandiko inaniambia kwamba alipoona Yesu akamuuliza, wewe mbona umekuja kututesa kabla ya wakati wetu?
Yes.
Unajua watu wakisikia walikuwa wanafikiria yule mtu ndiye anaongea. Kumbe sio huyu mtu anaongea.
Sio huyo.
Kile kilichokuwa ndani yake ndio kilikuwa kinaongea.
Kinaongea.
Kweli.
Mbona unakuja kututesa kabla ya wakati wetu kufika? Sijui kama unaelewa namna hiyo.
Kweli.
Haya, Yesu akawauliza, wewe ni nani? Hiyo pepo ikawaambia, sisi ni legion, mapepo za mapepo. Hai. Sikamwambia sasa, Bwana usitutese, tunakuomba uturuhusu tuingie wapi? Kwa hizi nguruwe.
Ehe.
Na Yesu akasiambia ingieni.
Na sikaingia huko.
Na nguruwe zikalaaniwa.
Na kutoka hapo nguruwe maandiko yananiambia zilikimbia mpaka baharini. Zikaingia pocho.
Lakini nikuulize Apostle, mtu anafaa kula nguruwe?
Nguruwe ni tukiingia kwa nguruwe tutasoma tusikie kabisa. Na wengi watapinga, lakini watapinga ni sawa tu.
Okay.
Katika Mwanzo pale in the beginning, Mungu hakuwa ameumba watu wakule nyama kabisa.
Yes. Hey.
In the beginning, katika kitabu cha Mwanzo, Mungu hakuwa ameumba watu wakule wanyama kabisa.
Genesis. Kitabu cha Mwanzo ni Genesis.
Genesis. Watu wakule wanyama kabisa. Mungu alikuwa ameumba watu wakule grains. Unaona greens na grain. Hizo kama mchele is a part of grains. Fruits. Mungu alikuwa ameumba watu wakule fruits, wakule grain. Grain ni kama mahindi, maharagwe, bosho, vitu kama hizo, mchele, ngano.
Yes.
Mungu alikuwa ameumba watu wakule vitu kama hizo.
Yes. Yes.
Alafu wakule greens kama sukuma, manako, mrenda, terere, vitu kama hizo. Niko na naweza prove na maandiko. Mungu alikuwa ameumba watu wakule vitu kama hizo.
Yes.
Lakini maandiko yananiambia wakati dhambi ilipoingia na watu wakaasi na uovu ukampikia Mungu akiwa kiti chake cha enzi, na akasema wacha nishuke nione kama hivyo ndivyo ilivyo.
Yes.
Mungu alihuzunika kwa sababu alihuzunika na akaangalia kwa nini aliumba huyo mwanadamu. Alipohuzunika na akaangalia kwa nini aliumba mwanadamu, ile njia Mungu aliona ni kumaliza mwanadamu na chochote kile ambacho kilikuwa chini ya jua.
Ehe.
Na hapo ndipo aliita Nuhu mtumishi wake, akamwambia Nuhu, nataka sasa uende ukatengeneze nini? Safina.
Safina,
Na hiyo safina ambayo unaenda kutengeneza utachagua wanyama wale wasafi.
Aha. Yes. Yes.
Waingie wangapi? Wawili wawili.
Wawili wawili.
Ya.
Wawili wawili.
Lakini wale wasafi wa kukuliwa, maana kuna zile minyama Mungu alipeana zikuliwe. Zile ziko na kwato, ziko na pembe, kuna design ya wanyama Mungu alipeana wakuliwe.
True.
Hao waingie wangapi? Waingie saba. Na Mungu ama ilikuwa
Kweli.
Hivyo hivyo.
kweli. Lakini zile zingine zingie mbili mbili, ile ambayo si ya kuliwa zingie mbili mbili.
Mbili mbili.
Na pia unakuta kwamba Nuhu wakajenga safina, wengine wakatukana Nuhu, wakamwambia huyu ni mwenda wazimu, mmewahi sikia jua inatoka, mvua inatoka kutoka juu mbinguni, watu wakaangalia wakaazi. Hata wengine walikuwa wanatengeneza safina wakaacha katikati wakaenda. Maana hapo zamani, hapo mwanzo mvua ilikuwa inatoka juu, mvua ilikuwa inatoka chini.
Ehe.
Maji inatoka chini inakuja juu, nyasi inakuwa green, yani inakuwa ni green.
Ehe.
Lakini wakati Mungu akawaambia kwamba itanyesha mvua yenye itamaliza nini? Ulimwengu.
Ehe.
Ulimwengu.
Ulimwengu wote na kila kitu. Na masiku ikaenda na masiku kwa masiku. Watu wakaita Nuhu mwenda wazimu wewe. Uliwaisikia wapi Nuhu, ati uliwaisikia wapi mvua itanyesha?
Na wakaendelea wakaendelea, na wakati wa wakati vitu vikaanza kuingia mbili mbili.
Yes.
Na zilipoanza kuingia mbili mbili, wakati safina ilipojaa, maandiko yananiambia Mungu na akaambia Nuhu, funga mlango wa safina.
Yes.
Na hata saa hii watu wanaumbiliwa waache dhambi, waokoke, wamjue Yesu. Maana Yesu ndio hekalu la mwisho sasa, ile ambao ndio hiyo safina, mfano hiyo safina. Lakini watu hawataki.
Yes.
Sijui kama mnaelewa.
Kabisa.
Tunaelewa kabisa.
Sasa watu hawataki habari za Yesu, watu hawataki habari za safina, watu hawataki habari za kuingia kwa safina, kwa habari za Yesu Kristo.
Yeah.
Lakini watu walipoingia, Mungu akaambia Musa, Mungu akaambia Noa, funga safina. Funga safina. Na mimi nashindwa wanyama wenye hawakuwa na akili waliingiaje kwa safina? Mwanadamu mwenye ako na akili akakosa kuingia.
Akakosa kuingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sasa lazima tuulizane maswali. Hapa maswali lazima tuulizane.
Ni kweli.
Mliniambia mnataka kitu inaitangwa Bible study. So hii tunaweza ifanya kama Bible study tukiwa hapo kwa gari bado tuweze kuulizana maswali kadha wa kadha.
Ni kweli.
So hawa wakaulizana maswali. Walipoulizana maswali sasa wakaingia na Nuhu akaambiwa kwamba afunge, funga hiyo mlango. Kama vile nimewaambia mlango wa neema unakuja kufungwa. Sasa hii Mungu amepungua mlango wa neema. Watu wakumbali, watu wanaombiliwa Injili.
Kweli.
Wanatukana wahubiri. Lakini hawataki kupokea Yesu, hawataki kupokea habari njema, hawataki kupokea Injili hii ya wokovu. Sasa Nuhu naye akahubiri, akahubiri, watu wakaingia.
Yes.
Maandiko yananiambia kwamba mvua na ikaanza kunyesha. Vitu vyote, manyumba zao mazuri, magari, maoleba, walikuwa wameweka imani kwa hizo vitu. Zote zilienda na maji. Zikazamishwa, zikang'alamishwa na maji, zikapotea kila kitu.
Amen.
Na the more mvua ilikuwa inaendelea kunyesha, maji ikiendelea kuongezeka, ile safina Mungu alikuwa anaendelea kufanya nini? Kuinua juu.
Kuinua.
Haikusink. Wale ambao watakuwa ndani ya Yesu Kristo hawatapoteza maisha yao.
Amen.
Wakati Yesu atakuwa anarudi mara ya pili, hawatapoteza.
Ni kweli.
Na unajua hii ni Bible study, mnaweza uniuliza swali.
Kweli.
Ni kweli.
So
Kwa hivyo Sini ameuliza swali, akauliza hii nguruwe, tunafaa kukula nguruwe?
ndio tunaelekea hapo.
Biblia inaturuhusu tukule nguruwe ama haituruhusu?
Ah, sawa. Sasa naelekea hapo. Unajua nyinyi mnakulaga. Kwanza Sini najua nakulaga. Anaipenda sana.
Anapenda sana.
Anaipenda sana. Na sasa ndio nakwambia hata ukinipinga ni sawa. So wanyama baada ya mvua kunyesha, wanyama wote waliokuwa wazuri, waliokuwa wabaya, miti, magrain zote ziliondolewa. Na zilipoondolewa hizo grain zote, kila kitu. Sasa ikawa wale wanyama walikuwa pale na Nuhu ndio wamebaki. Hapo ndipo Mungu aliambia Nuhu baada ya kukauka, baada ile inaitangwa namna igu, sio ingu, inaitangwa nini? Kunguru. Kutumwa, kunguru ikaenda kabisa. Huwa ilipotumwa ndio ilienda ikaleta ripoti ya kwamba kumekaa.
Kumekauka.
Ikaleta unyasi ya kwamba kumekauka. Walipokaa siku 120 wakatoka nje ya safina.
Yes.
Maandiko yananiambia kwamba wakapata sasa hakuna wanyama, hakuna grains hiyo, hakuna mahindi, hakuna ngano, zote maji imeharibu. Sasa Mungu akawapatia nafasi ya kukula wanyama, lakini si wanyama wote. Kwanza aliwaambia kwamba wachinje, waweke kwa moto ili watoe sadaka.
Yes.
Na ile harufu ya ile sadaka ikampendeza Mungu. Mpaka Mungu akasema kwamba hata maliza dunia tena na maji. Akaapa. Maana aliweka kitu inaitwa rainbow. Na akasema hakika mimi kama niishiavyo juu milele na milele, sitamaliza dunia tena na nini?
Na maji.
Na maji. Unanielewa hii?
Yes.
Na sasa ndipo Mungu alipatia wanadamu nafasi ya kukula wanyama wale wasafi. Na akawaambia katika kitabu cha Malawi, katika kitabu cha nini cha nini cha inaitangwa namna gani?
Leviticus.
Ya Walawi.
Ya Walawi,
Kitabu cha mambo ya Walawi. Akawaambia wale wanyama mtakula, wanyama ndio hawa. Wale ambao wamepasuliwa nini? Kwato. Na wako na pembe. Hao ndio watakuwa wanyama wasafi. Tunaelewana? Sasa baada ya kuambia hivyo watu wakaanza kula nyama. Watu wakaanza kula nyama, watu wakaanza kula nyama, watu wakaendelea kula nyama. Unanielewa eh? Lakini sasa nguruwe ninapoitafuta katika ile wale wanyama wasafi, mimi siioni. Tunaelewana? Sasa ndio nakujibu swali yako. Lakini watu walisema kwamba ati Yesu alitakasa vyote, tulipewa uwezo Wa kutakasa nini? Vitu vyote.
Eh.
Unaweza takasa chakula before ukule. Maana inaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro alipokuwa amelala aliletewa mnyama hayawani. Aliletewa mara tatu. Akaambiwa akule, akasema, Bwana, mimi sijawahi kula kitu kichafu tangu nizaliwe. Lakini kilikuja mara ngapi? Akilazimishwa akule. Lakini sasa mimi kwangu, kwa imani yangu, mimi siwezi kula nguruwe. Maana nguruwe ni katikati ya wale wanyama ambao ni wachafu.
Chafu.
Lakini mwenye ako na imani ya kwamba anaweza ombea nguruwe kuwe nyama akule, mimi naweza mpatia nafasi ya kule. Yaani si mimi nampatia nafasi. Hiyo imani yake inaweza muokoa.
Hivyo vile Apostle amesema hapo mwanzo kwa Genesis.
Yes.
Hivyo vile tulikuwa tukule greens.
Greens na greens.
Hiyo ndio ile nini Mungu alibariki.
Kabisa.
Hapo mwanzo ndio watufanye nini? Ile unasema hapo nini?
Ilibarikiwa.
So jibu ya swali ya Senior Dave,
Astahili.
Haufai.
Haufai.
Tunafaa kumjibu kibiblia. Ndio unaweza sema hivyo, labda unachukia hiyo nini? Unachukia nguruwe ama vile inakaa. So tukifungua hii Biblia inaitwa Kumbukumbu la Torati 14. Hizo hao wanyama wote wako hapo.
Wote,
Unaweza tafuta tu tusome tusikie.
Hata before tuende hapa, nataka kuongezea ingine, uendelee kumjibu, ndio tuende hao wanyama wasafi na hao wabaya.
Kumbukumbu la Torati.
Wote wako hapo.
Kitabu cha Isaiah inasema namna gani? Na kama kuna mnyama mchafu ni nguruwe. Wewe unajua nguruwe anakulanga nini? Takataka. Sasa ukule huyu mnyama, hiyo roho takataka ndio itaingia ndani yako.
Lakini wa kisasa wanapewa swed winner.
Ati wanapewa
Swed winner.
Hakuna. Eti nani? Kama kuna watu wanakulanga matakataka ni nguruwe. So kitabu cha Isaiah 50, 59 ndio tuende hiyo ya Prendi. Mungu anasema anachukia watu wakulao nguruwe. Machukizo. Wanaokula anachukia.
Anachukia. Wanaokula nguruwe.
Pastor, hiyo ni New Testament ama Old Testament?
Old Testament.
Old Testament.
Umesema ni Isaya?
Isaiah.
Isaiah 58.
Ni appetite yetu siku hizi imetupeleka hivyo.
Ni tamaa, ni ulafi.
Sisi tunaona tunafaa kukula kila kitu.
Kila kitu ni ulafi na undodikea.
Isaya 50
58.
58 verse
Vazi, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unasema nachukia wakula nguruwe.
Mungu anachukia watu wanakula nguruwe.
Ndio nakulete pale pale.
Lakini si ni mambo ya Old Testament, tuko New Era ama wadau.
Ni ile inamaanisha.
Hiyo ile kitu inaongelea ndani yako ni ile appetite yenye uko nayo.
Ah, acha hizo.
Unaona? Kuna vile unajaribu kueleza hiyo kitu vile itakufavor.
Sio mambo ya kitambo.
Unaona?
Na hiyo ni makosa.
Hiyo ndio ile kitu imetuharibia. Unaona?
Unajua pia mtu anasomanga Bible na una understand according to your own understanding.
Tunaleta yote hapa, tunaleta hapa, hata wewe ulete yako tufundishe. Tujue, nataka kuleta hiyo, nataka nilete hiyo pass. Mungu anasema kwamba anachukia wale wakulao nguruwe na machukizo na mapanya. Na ilete saa hii hata ikai. Naomba pastor uendelee, naomba friend uendelee kunena, nikilete hiyo.
So hivyo ni ukweli. Tumeingia sasa tunasema unaona ile inasemaje? Yaani tumekuwa wajanja.
Hata hizi songa huko.
Ndio maana unaona hata pale ile swali uliuliza, hata wale wanyama wenye walikuwa ni viziwi hawako wanasikia maneno, waliweza kuingia, lakini binadamu, yaani sisi
Mwanadamu anataka ile kitu inampepa ile
ni kama Thomas, unaona, unataka uone ndio ujue hiyo kitu ni ukweli ama inafanyika.
Inaweza fanyika.
Ama labda ukute waliweka hiyo nini
Kitabu cha Isaiah 66 ya.
66
Isaiah 66, sorry. Isaiah 66 verse 17.
Verse 17.
17.
Soma tu Isaiah 66 verse
16, 66.
16.
16.
Yeah.
For by fire Okay.
Hata unaanzia 15, anzia 15. Yeah.
15. For behold, the Lord will come with fire and with his chariots like a wild wind to render his anger with fury and his rebuke with the flames of fire. 16. For by fire and by his sword will the Lord plead with all flesh, and the slain of the Lord shall be many. 17. They shall sanctify themselves and purify themselves in the gardens.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak